Mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, neno kaimu inshallah litatoka na utakuwa mwenyekiti haswa wa mkoa wetu wa Shinyanga, tuseme inshallah. Mheshimiwa kaimu mwenyekiti, maelezo yako sisi tunayachukua kama semina, semina ambayo kwa kiasi kikubwa najua imewaingia viongozi wetu wa kata na misikiti, na nina imani baada ya kutoka hapa watakwenda kuyafanyia kazi, au tunasemaje viongozi? Mheshimiwa kaimu mwenyekiti, alhamdulillah, sisi Kahama kwa bahati nzuri makambi hatuna, makambi hatuna, na tunaomba na mkoa wetu mzima wa Shinyanga usio na makambi kwa sababu ya kujenga dini yetu. Kama ulivyosema, penye makambi hakuna maendeleo. Kutokana na umoja uliopo chini ya shekhe wetu wa wilaya ya Kahama, kwa kweli tunasema alhamdulillah, sio kwa viongozi wa BAKWATA tu, bali hata kwa taasisi zingine. Utakumbuka Mheshimiwa kaimu mwenyekiti, ulishawahi kuja Kahama kipindi cha migogoro miaka 1900 na ngapi ngapi huko, tukiwa na migogoro, ulikuja kama kiongozi wa tume. Lakini mara baada ya kutoka wewe, tulijitambua Kahama muda mrefu, tukabadilika na tukaacha mazoea chini ya kiongozi wetu mahiri, kiongozi wa kuigwa katika taifa, shekhe wetu wa wilaya ya Kahama. Taarifa zake zinajulikana mpaka taifa, kwa sababu mimi ni kiongozi kutoka taifa. Ninaposimama kule taifa, taifa linajua kiongozi katoka Shinyanga, Kahama, ambako kwa masuala ya kidini tuko mbele, na hii yote ni kutokana na kiongozi wetu, shekhe wetu wa wilaya Alhaj Omar Adam Damka. Mheshimiwa mwenyekiti, huko nyuma kabla yake yeye, taasisi zilikuwa zinaonekana kama fujo, madhehebu mengine yalionekana kama vita, na ilipelekea shekhe wetu wa wilaya ya Kahama kipindi kile kufanyiwa utaratibu wa kuondoshwa kwa sababu tu ameazimisha joho kutoka msikiti huu kwenda msikiti mwingine, kitu ambacho kwa shekhe wetu wa wilaya hilo halipo. Amemtoa huyo shehe wa kwingine kuwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu shehe wetu wa wilaya ampe afya na umri mrefu, tuseme amina. Mheshimiwa, sitakiwi kuchefua maneno mazuri ya kwako, kwa sababu kama ni chumvi umeitosheleza, na kwa sababu nawe ni mwenzangu, nimekuona tunakula wote pilipili, kama ni pilipili umeiweka ya kiwango. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu shekhe wetu wa wilaya hajazungumza lolote, ninajua kiitifaki baada ya wewe hakuna wa kuzungumza, ni kuombe kwa ridhaa yako kama utakubali Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti, kiongozi wetu wa wilaya aongee.
Ni mjumbe wa baraza la mashehe ana haki.
Sawa. Mheshimiwa Alhaji Omar Adam Damka, shekhe wetu wa wilaya Kahama, tunakuomba utufikishie utakayoona nafaa katika hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu.